Mary Kariuki, mkazi wa
Majina yako, kaunti ya kuzaliwa na kaunti ya kupiga kura.
PM. PM. Mimi naitwa Gathoni. Mimi ni wakili. Mimi nimetoka Wamunyoro.
Party officials, we have our Secretary General, Mr. Anthony Buruma. We also have our Deputy EE, Mr. Mjuku, and we have a representative or official of recruitment, na hao wote wako hapa na sisi, na ningetaka kuchukua nafasi hii, wamama, nataka tukaribishe mkubwa kwa style, si ndio?
Kiongozi wenu Patricia, mmekuja kujiunga rasmi na the PM Women League. PM Women League ni one of the strongest pillars yenye tunataka kusupport kama chama cha PM, kwa sababu bila mama taabu. Kuna watu wa Embakasi East hapa tunasemanga bila babu taabu. Sasa si PM tunasema bila mama ni mbaya, si ndio? Bila mama ni mbaya. So hatuwezi kubali kuharibike, na mahali mama yuko
Mimi ni memba wa Youth League wa hii chama na ninaserve kama katibu mkuu wa vijana. Leo hii vijana wenzangu wako huko nje wameenda kuita wananchi watujoin katika ile NDC ya 11th August this month, lakini si mali kuna wamama pia, sisi Gen Z lazima tukuwe represented. Ndio maana mimi niko hapa kurepresent wale vijana wenzangu ambao wako pale nje. Asanteni sana.
Asanteni sana, asanteni sana.
Ningependa kuwahimiza ya kwamba mtu asitoke hapa kama hajaregister as a member. Hapo nje tuko na desk ya kuregister. Wangapi wataregister kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono? Mwenzako kama hajaregister as a member, mkumbushe aregister. Sawa sawa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. PM. PM.
Wenyewe mmechangamuka, si mkujenge tu hapa kila siku hivyo eh? Energy ya wamama ni ya maana sana, si ndio? Ningependa kumtambua party leader wetu Mheshimiwa Caleb Amisi ambaye amejiunga nasi, pige makofi. Vile vile kuna mwanachama wetu mmoja aliniambia anazunguka huko, kuna kitu anatafuta, lakini hajaifafanua vizuri. Kuja tu useme hello kwa sababu ya wakati, ndio tupate nafasi kumsikiza party leader wetu. Huyu sijui anaitwa Kachu.
Nataka muongeze mabadiliko ni sasa na kachumbari, sawa? PM, PM. Hapo sasa. Mimi naitwa Aduma Mukista aka Kachumbari aka Mama County aka dada yenu aka mtoto wenu aka Mweslando, na mimi ndo nasimama na hii chama kama woman rep. Karibuni sana.
Asante Kachumbari, wamesema
Bwana, ila iko hapa. Hii ni mwecheche. Umejua Antoni, nilikuwa napita hapa nikasikia kelele, ndio maana nimeingia. It is the only place that is noisy in the whole of Nairobi today. Asante sana, naona mmeng'arang'ara. Wasupuni wengi. Antoni najua alichanganyikiwa na semi. Asante sana. I think I'll be very brief because najua mmekaa mmeongea. I came later, I just came from a few meetings in Westlands.
Early in the morning I was in Spice TV. I went to hapo hakuna Faruk, hakuna Oscar Sudi, utakuwa unakuja na picha peke yake. Hii picha ndio unakuja kuonyesha, Anto anafungulia mlango, si ndio? Kwamba this was the first women league, the first gathering of women of this party. And I'm happy to open officially the Women League of PM Party. Mimi nimekuwa mwanachama wa ODM na najua wengi hapa tumepatana kwa demonstration, tear gas, tukiwa na Baba Raila. Lakini sasa chama ya ODM imeharibika, wamesahau zile mienendo za Raila Odinga, wamesahau the values, the principles, ideology that formed ODM. Sasa tumesema baba alitulea ndio tuende tupigane kwa matrimonial home kweli? Si mzazi akikulea unatoka unaenda unajenga nyumba yako unaenda kuishi, sio urudi upigane tena na watoto na wajukuu kwa matrimonial home ya baba yako. Sasa tumesema tumekuwa wakubwa, we say thank you for the party of ODM for giving us the space to exercise our leadership. Thank you, Baba Raila Odinga posthumous, for giving us a chance to be leaders in this country. Now it is time to shape our future. Muko tayari tutembee pamoja? Na leo ni safari ya kuanzisha chama mpya hii. Unajua kila wakati kuna siasa, a new political party, chama mpya ndio Wakenya wanapenda. Na kuanzia saa hii hadi election, this is the only party that will be a new party. Na hii chama pia imepeleka Gen Z kwa ballot. It is the only party ilisimama na kijana mdogo alikuwa anatumia boda, donkey, hakukuwa na kitu, watu hawamjui, wakafukuza huyu kijana kwa vyama vyote. Alienda DCP wakamfukuza, akaenda UDA wakamfukuza, akaenda ODM wakasema hatuweki mtu Ol Kalou, wakaenda chama Martha Karua wakamfukuza, wakaenda DAP Wiper, akakuja hapa huyo kijana akakaribishwa, wakamwambia we do not care whether the big people have walked to this office, but we want this party to be the party where young people will feel comfortable and will have a space to be given on the ballot. Sasa chama imeshaonyesha mwelekeo kwamba inawadhamini vijana, ninawapea nafasi ya kuingia katika kwa ballot. If I, Caleb Amisi, was not given an opportunity, mimi nilianza siasa wakati nilikutana na mtu anaitwa Peter Kenneth akivie kuwa president wa Republic of Kenya, na akasema tuna Westmek. Hatuku Westmek, lakini kupitia kwa chama yake nilijulikana, na next time nikachukua ODM party na nikakuwa mbunge. Sasa hii chama inaenda kupea nafasi. Kasongo ameanza mambo yake. Kasongo parties have not given them. Our youth, mimi nimekuwa kwa ODM. Watu ambao walikuwa wanafanya ODM inakuwa ODM ni wamama. Watu ambao walikuwa wanafanya ODM inakuwa ODM ni vijana, lakini wakati wa kuvuna ni wazee ndio walikuwa wanavuna. Now here comes an opportunity for youth and women to have their own party. Na hapa watu wote wameongea hapa, wote ni vijana. Umeona mzee hapa kweli? Sasa chama, for the first time in the history of Kenya, a party that has been formed by the youth themselves. Hakuna ati hii ni chama ya mtu fulani ama hii ni chama ya kabila fulani. Mkiona PM Party mnaona Wajaluo hapo, mnaona Waluhya, mnaona Wakikuyu, mnaona Wakamba. It is the only party for the Republic of Kenya. Everybody within the boundary.
Na hii ndio one of its kind. Hii sasa imeingia katika kiwango cha Democrat ya US, Republican ya US, ANC ya South Africa, CCM ya Tanzania. Hapo ndio ligi ya hii chama. A party for the nation, a party as an institution and not a tribal party. Kila Mkenya anafeel hapo. Sasa kama kulikuwa na tashwishi ati oh, hakuna chama, sijui na Ruto ataenda aje nyumbani. Sasa jawabu ya Ruto ataenda aje nyumbani ndio hii sasa leo. This is how Ruto is going home. Sawa sawa. Na tarehe 11 the party is launching the People's Movement. Sema People's Movement. Vuguvugu la wananchi. And the People's Movement linaenda kutoa Kasongo kwa hiyo ballot. Na pia tunasema hivi, Kasongo akienda pia aende na vibaraka wake. Wakati wa Moi watu walikuwa wanasema yote yawezekana bila Moi, yote yawezekana bila Moi. Sasa sisi tukatoa Moi tukafikiria tumepona, kumbe Moi yeye alikuwa anaenda retire. We were singing a name, a song to take Moi to a retire, but leave the entire Moi government up to today. Sasa we don't want to make that mistake. Ruto akienda anaenda na watu wake, vikaragosi, vifaranga, kuku na mayai zote ziende. Si ndio hiyo? And that's what this party stands for. Hatutaki kutoa Ruto na watu wake wabaki hapo tena, next year tuanze kusumbukana ati so and so must go. Sasa nikisema hivi watu wengine wanafikiria tumewachokoza. Si ni uchokozi kama ni kusema ukweli. Tutoe Ruto alafu watu wengine wabaki, alafu tuanze kusumbukana, wote waende wasiende, Ruto aende asiende, mkawanyesha maziwa, mkawapeleka shuleni, sasa wamekuwa watu wakubwa. Wabadilishe serikali wasibadilishe? Mnatupea ruhusa tubadilishe hii serikali iende nyumbani. Asante, tunashukuru, tunasema so help us God, na tuko tayari. Wamama, Mungu, huyo jamaa atafanya kazi kweli? So the primary purpose of this party is to save, tukichomoa Kasongo ile bunge tunapeleka watu wapya pia, si ndio hiyo? Kwa sababu this parliament cannot even impeach a fly. Mawaziri wanafanya mambo mabaya mabaya, bunge imeangalia tu. Kasongo, why are we condemning young people on the street when we have a parliament? Vijana wetu hawawezi kuwa wanauliwa kwa barabara na tuko na bunge. The purpose of parliament is to represent the people, to oversight the government and make laws. We cannot condemn our young people on the street to do what members of parliament are supposed to do. Sasa kama ile bunge imeshindwa na kazi, tunaenda kuweka wabunge wapya. Wangapi wako tayari kuingia kwa hiyo bunge? Mko tayari? Mnaingia bunge? Kuna watu wanavai leo leo leo, wameamua sasa wanaenda. We want to encourage young people. Mimi nilianza sasa nikiwa 29 years. Now I'm at 38 years. I'm going to be the youngest party leader. Kama singepewa hiyo nafasi, ningekuwa nimesimama hapa kweli? We want to give the same opportunity to our young people. Wapewe nafasi waingie kwa bunge, kwa county assembly. Tukikuwa na gavana ambaye amepoteza mwelekeo, wanamtoa. Bunge inaingia bunge ambayo inajielewa. Tukikuwa na rais, mnaweza ingisha rais tena kuwe maziwa lala. Sasa mkiingisha rais na awe maziwa lala, tunamtoa. And I'm even warning those who are campaigning to be president. Don't just say one term na una agenda. The party is now going to give the agenda of removing William Ruto. PM inaenda kusema kwa nini tunasema one term. What are we doing for education?
What are we doing on SHA? Yes, SHA is not working. What is supposed to work? You have to tell Kenyans. Agriculture is not working. What is supposed to work in agriculture? Economy is not working. Kazi saa hii. The next meeting after hii kufungua SK, we are going to call for a national rally ya watu wote ambao hawana kazi hii Kenya. Mtaona hiyo rally itakuwa aje. Kama mtu hana kazi hii Kenya, tunaitisha rally hapo Raila Stadium. Ndio tuonyeshe serikali what you are doing to this country. Hawa watu hawana kazi ni wengi, hata hapa mko na kazi kweli? Mko na kazi? Leo ni siku gani? Tuesday ni kazi ya kurelax kwa klabu ama kwa party hapa kweli? Si ni kwa ofisi? Why are we here? Yes. We are here because we are jobless. Si ndio hiyo? Sasa tunataka kuambia serikali tunaita watu ambao hawana kazi. Very soon, a rally must give Kenya the alternative. We cannot just be shouting one term ni rais. Hiyo tumemaliza. Na saa hii, by the way, mtu asikudanganye, Ruto anarudi, hata mwenyewe anajua anaenda. Hapo na intelligence anajua. So we are not arguing whether Ruto is going or not. He's already gone. What we are arguing is what agenda do we have after Ruto has gone. That is what we are talking about, and that's what this party is going to give. Now we are going to meet on Thursday, tunaita hapa media, tunaenda kupeana the big five agenda ambayo hii chama inaenda kunyorosha ikiingia kwa serikali. And this party will present a presidential candidate. Sawa sawa? Na tunaongea nao tayari, Reuben Kigame ameingia kwa chama. Tunaongea na Sifuna pia aingie kwa chama. Tunaongea na Babu Owino aingie kwa chama. Hatutaki wahangaike huko nje. Sasa unahangaika na chama ndio hii. Wewe unahangaika unaenda wapi? Si ndio hiyo? Yeah, the founder of the Linda Mwananchi has now founded a party. Hakuna two way about it. Sasa tumejaa, tuko tayari kiumane mbele. Kiumane. So today, as we launch the Women League of this party, I want to encourage the women. Sisi tumekuwa watu wa kutumika kupiga kelele, na mnajua wamama ndio hupiga kura. Ukipiga laini asubuhi, mimi Anto, I can tell you where I see women in politics, I'm weak because hawa ndio nguvu. Hawa vijana tunatembeanga nao kelele kidogo, wakati wa kupiga kura, usiku yote wamelewa, usiku yote wametembea na kila mwanasiasa wameisha. Asubuhi ikiamuka, watu naona kwa ballot ni wamama peke yake. You leave women out, you have no vote anywhere in this country. Because they don't just make noise, they actually vote. Na mama akisema atakupea, atakupea. Look for you. Na kama mmeanza hivi Anto, mko sawa. Hii ni kura, hii unaona hii. Ikitoka hapa, iko kumewaka. Na hapa mwahitaji kila siku hapa, tukaange nao tu hapa. Mpaka
Sasa watamkabidhi kwa niaba yenu hiyo zawadi. Naweka hivi. Chama ni PM. Na hii ni Women League. Alafu party leader atasema officially declare.